Tunamshukuru Mungu ambaye kwa wingi wa neema zake tuko tena mbele zake, tumekuja kumwabudu. Tumekuja kumwabudu Bwana. Nasema tumekuja kumwabudu Bwana. Tumekuja kumtolea dhabihu za sifa. Tumekuja kumtolea dhabihu za shukrani. Tumekuja kumtolea dhabihu za mioyo yetu. Tumekuja kumtolea dhabihu za miili yetu. Pigie Bwana anastahili kuabudiwa makofi mengi na vigelegele. Ni mwezi wetu Juni na ni mwezi wa kuimarishwa na Bwana. Haleluya. Ni mwezi wa kuimarishwa na Bwana. Ni mwezi wa kujazwa Roho Mtakatifu na kupokea nguvu na uweza wake aliye juu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunamwomba Mungu atuimarishe, aimarishe kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu aimarishe afya zetu za mwili, afya ya roho katika jina la Yesu Kristo. Tunamwomba Mungu atuimarishe kiroho, atuimarishe kimwili katika jina la Yesu Kristo. Tunamwomba Mungu aimarishe uchumi wetu na fedha zetu katika jina la Yesu. Tunaomba Mungu aimarishe biashara zetu na kazi zetu katika jina la Yesu Kristo. Atuimarishe katika mahusiano yetu katika jina la Yesu. Aimarishe mahusiano ya ndoa, aimarishe mahusiano ya baba na mwana, mama na mwana katika jina la Yesu Kristo. Aimarishe mahusiano ya mke na mme katika jina la Yesu Kristo. Aimarishe mahusiano ya Bwana na mtumwa wake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Anaimarisha mahusiano yetu hapa duniani, anaimarisha na mahusiano yetu na huko juu mbinguni. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na mahusiano yetu na Mungu yanavyozidi kuimarika, mahusiano yetu kati yetu sisi wenyewe yanavyozidi kuimarika, ndivyo mahusiano yetu na shetani yanazidi kuharibika na kuwa mabaya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mahusiano yetu na Mungu yanavyozidi kuboreshwa, yanavyozidi kuwa imara, ndivyo mahusiano yetu na shetani yanavyozidi kuwa mabaya, yanavyozidi kudhoofika katika jina la Yesu Kristo. Unayo furaha kama mahusiano yako na shetani yanazidi kuwa mabaya? Unayo furaha ya aina hiyo? Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Unayo furaha kwamba mahusiano yako na malaika watakatifu yanazidi kuwa mazuri? Shangilia Mungu kwa makofi na vigelegele. Unayo taarifa kwamba mahusiano yako na mapepo na majini na mashetani yanazidi kuwa mabaya, yanazidi kudhoofika, yanazidi kuharibika katika jina la Yesu Kristo? Piga makofi kama unayo hiyo habari, na kama ni habari njema kwako, mshangilie Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nitamfurahia Bwana kwa sababu shetani na mimi tunazidi kukaa mbali. Haleluya. Unazidi kumkaribia Bwana, unazidi kukaa mbali na shetani. Haleluya. Haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Sema kuufanya imara Yerusalemu. Kuufanya imara Yerusalemu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu ameendelea kutufanya imara, na leo tena tunaenda kwenye kiwango kingine cha Bwana kuendelea kutufanya imara. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na leo kwa namna ya kipekee Bwana atatuimarisha kwa Roho wake kwa njia ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili ya jambo hilo jema. Kwa leo ni siku ambapo tunaenda kuona Mungu akifanya jambo jingine la ajabu. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 5.
Mstari wa kwanza hadi wa 10. Anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Sema kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Anaendelea kusema kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitizama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Haleluya, haleluya. Ni habari ambayo mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Yohana akiwa anafunuliwa jambo hili na Yesu Kristo mwenyewe, Biblia inasema akaona katika maono na mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, akaona kitabu kilichoandikwa. Na asema nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kufungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Biblia inasema hakuonekana mtu mbinguni, hakuonekana mtu duniani, hakuonekana mtu chini ya dunia ambaye alistahili, ambaye angeweza kuzivunja zile muhuri na kukifungua kile kitabu. Anasema hakuonekana hata tu mwenye uwezo wa kukitizama. Na kwa sababu hiyo hiki kitabu ilikuwa Yohana anasema nami nikalia sana. Akalia kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa kukifungua kile kitabu, na kitabu kilitakiwa kifunguliwe. Na akalia sana kwa sababu lilikuwa ni jambo baya kwamba amekosekana wa kufungua kile kitabu. Wakati analia, yule kati ya wale wazee mmoja wapo akamwambia, usilie. Mwambie jirani yako usilie. Mwambie jirani yako usilie. Akamwambia usilie kwa sababu simba wa kabila ya Yuda ameshinda. Ameshinda yeye ili apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hiyo habari inaendelea pale chini. Anasema alionekana, akamuona kama mwana kondoo aliyechinjwa. Akaonekana kama mwana kondoo aliyechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 Wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa maombi. Ile tu kukichukua kile kitabu, wakaanguka kumwabudu, wakaanguka kumsujudu yule mwana kondoo wa Mungu. Haleluya! Piga makofi kwa ajili ya yule mwana kondoo wa Mungu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili, wastahili kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Sema kwa damu yako. Sema kwa damu yako. Akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na mataifa. Kila kabila pale walikuwepo, hata kabila lako lilikuwepo. Mpige Mungu makofi na vigeregere. Na habari njema ni kwamba hata lugha yako nayo ilikuwepo mahali pale. Haleluya, haleluya. Maana anasema kila kabila, kila lugha, kila jamaa, watu wote waliwakilishwa mahali pale. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakanunuliwa wote. Anasema akasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara. Asema akisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza, utajiri, hekima, nguvu, heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Sema amen. Sema amen. Sema damu ya mwana kondoo. Sema damu ya mwana kondoo. Sema damu ya mwana kondoo. Sasa muhuri au kwa Kiingereza unaweza kusema seal. Sema seal. Muhuri ni alama, muhuri ni chapa, muhuri ni kifungo. Sema ni kifungo. Kwa hiyo kitu kinapopigwa muhuri, kinapigwa muhuri kama alama. Kinawekewa ule muhuri, unaweza kusimama kama alama ya kitu fulani. Lakini muhuri pia unaweza kutumika kama kifungo. Kile kitu kimepigwa muhuri, maana yake kimefungwa mpaka anayestahili kufungua ule muhuri au kile kifungo ndiye anayetakiwa afanye hiyo kazi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna kitabu kilionekana na kilitakiwa kufunguliwa. Haleluya. Kuna maisha yameonekana kwa mtu na yanatakiwa yafunguliwe. Nasema kuna maisha yameonekana na yametiwa muhuri na yanatakiwa yafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna ndoa imepigwa muhuri ambao unatakiwa uvunjwe, unatakiwa ufunguliwe. Kama haujavunjwa, kama haujafunguliwa ule muhuri, basi kuna kilio kinasikika kutoka kwenye hiyo ndoa. Na mimi naamini siku ya leo ndoa hiyo itapata kicheko, kwa sababu Simba aliye wa kabila la Yuda yeye ameshinda, apate kuifungua hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Nasema ameshinda apate kuifungua hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Kuna uchumi wa mtu, kuna fedha za mtu zimepigwa muhuri na adui, zimefungwa vifungo mbalimbali. Kuna taaluma ya mtu imepigwa muhuri, na kwa sababu ya ule muhuri kuna mtu analia mahali, kuna mtu analia, kuna mtu anaomboleza, kuna mtu anahuzunika, kuna mtu analia kilio kwa sababu taaluma yake, kwa sababu kipawa chake, kwa sababu nguvu zake, kwa sababu karama yake imetiwa muhuri na adui, imefungwa mahali fulani kwamba isitoke. Habari njema ni kwamba yuko aliyeshinda, ambaye siku ya leo anaenda kufungua huo muhuri na hiyo karama inaenda kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Sema muhuri. Sema muhuri. Na huyu mwana kondoo ameshinda kwa sababu alikubali kuchinjwa, ikapatikana damu ambayo hii damu ndiyo inaenda kufanya kazi ya kufungua vifungo ambavyo vinaleta vilio na maombolezo kwa watu. Haleluya, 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 haleluya. Uko tayari kufunguliwa leo kwa damu ya mwana kondoo? Uko tayari sehemu fulani ya maisha yako iwekwe huru katika jina la Yesu? Piga makofi mengi na vigeregere kwa Bwana. Sema muhuri. Sema muhuri. Sema muhuri. Kwa hiyo kuna mihuri, kuna vifungo, kuna mihuri, kuna siri. Kuna siri ambazo zimewekwa kwenye maisha ya watu fulani, kwenye familia, kwenye koo fulani. Zimewekewa mihuri ya kipepo, zimewekewa mihuri ya mizimu, zimewekewa mihuri ya wachawi. Wachawi wamepiga muhuri, wamesema ukoo huu hakuna atakayeendelea, ukoo huu hakuna atakayenunua gari. Nasema kifungo hicho leo kitafunguliwa katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo kitafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Maana mbinguni wako wazee 24 wanasema anastahili huyo kufungua. Haleluya. Wako malaika wanasema anastahili huyo kufungua. Haleluya. Wako mashahidi wengi wanasema anastahili, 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 anastahili. Na sisi mahali hapa tunasema anastahili. Haleluya. Kuna mtu anasema anastahili Bwana Yesu kufungua hicho kifungo. Piga makofi mengi na vigeregere kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Sema leo. Sema leo. Ni siku njema sana. Ni siku njema sana. Kuna mihuri inaenda kuvunjwa, kufunguliwa kwenye maisha ya watu mahali hapa. Haleluya. Na hiyo ni habari njema. Sema ni habari njema. Sema ni habari njema. Lakini baada ya kufungua hiyo mihuri, kuna muhuri mwingine unatakiwa upigwe. Haleluya. Baada ya kufungua mihuri ambayo haitakiwi, kuna muhuri unaotakiwa upate kwa fresh kabisa kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza. Wakorinto wa pili. Unanielewa ninachokisema? Unaelewa ninachokisema? Fungua Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza, tasoma kuanzia mstari ule wa 19. Anasema, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Sema katika yeye ni ndio. Sema katika yeye ni ndio. Anawaambia habari za Yesu tuliyemhubiri kwenu, habari za mwana wa Mungu tulizozitangaza kwenu. Anasema hatukuhubiri kati yenu habari za Yesu ambayo zilikuwa na ndio na sio. Sema ndio na sio. Kwa maana ya kwamba hawakuhubiri habari ya kwamba yanawezekana na mengine hayawezekani. Haleluya, haleluya. Anawakumbusha pointi ya muhimu kwamba hatukutangaza habari njema za ufalme wa Mungu kwa habari ya Yesu Kristo kwamba kuna mambo yanawezekana, kuna mambo hayawezekani. Anasema habari tulizozihubiri ni habari za ndio. Tumehubiri kwamba yote yanawezekana. Haleluya, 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 haleluya. Piga makofi kwa hii habari ya ndio inayokuja kwenye maisha yako. Anasema hatukuhubiri habari ya ndio sio, tumehubiri habari ya ndio. Hatukuhubiri habari ya kwamba yako mambo Yesu anaweza na yako mambo Yesu hawezi. Hapana, tumehubiri kwamba yako mambo, tumehubiri kwamba Yesu anaweza mambo yote. Na sisi mahali hapa tunasema leo, tunahubiri leo, tunatangaza leo, tunakiri leo, tunatamka leo. Habari tunayoitangaza ni habari ya ndio, hatusemi habari za sio. Kwake yeye yote yanawezekana, hakuna lisilowezekana. Kama kuna muhuri wa kipepo utavunjwa, utafunguliwa, kwa sababu kwake yeye yote ni ndio. Sema yote ni ndio. Sema yote ni ndio. Piga makofi kwa ajili ya ndio kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Fungu lako ni ndio katika jina la Yesu Kristo. Nasema fungu lako ni ndio katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Anasema habari tulizozihubiri ni habari za kwamba kwake yeye yote yanafanya nini? Yanawezekana. Hatukuhubiri habari za ndio na sio. Tumehubiri habari moja. Mstari wa 20 anasema maana ahadi zote za Mungu Zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni anasema maana ahadi zote za Mungu. Hebu sema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, ni amini. Piga makofi kwake yeye, kwamba ahadi zote za Mungu katika Yesu ni ndio. Kwa hiyo wewe uliye nje ya Yesu, tunakukaribisha ndani ya Yesu. Nasema tunakukaribisha ndani ya Yesu. Tunakukaribisha kwenye maisha ya ndio katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba utoke kwenye maisha ya sio, njoo kwenye maisha ya ndio. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninayapenda maisha ya ndio. Anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo. Sema atufanyaye imara. Sema atufanyaye imara. Kuna mtu anafanywa imara sasa mahali hapa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafanywa imara kwa imani katika jina la Yesu. Kuna mtu hili neno linapoingia ndani yako unapokea nguvu sasa katika jina la Yesu. Piga makofi mengi na vigeregere kwa Bwana. Unafanywa imara kwa lile neno la ndio linalohubiriwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Lile neno la ndio linakuimarisha. Lile neno la ndio linakutia moyo. Lile neno la ndio linakuchochea. Lile neno la ndio linakushika mkono. Lile neno la ndio hata kama umeanguka linakuinua. Haleluya. Haleluya, haleluya. Lile neno la ndio hata kama umechoka linakutia nguvu. Haleluya, haleluya. Maana Biblia inasema wale walio katika Bwana hawatachoka, hawatazimia. Vijana watachoka, wenye nguvu watalegea, lakini wale wamtumainiao Bwana watatiwa nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwana wa ndio sema amen. Mwana wa ndio sema amen. Mwana wa ndio sema haleluya. Anasema basi yeye atufanyaye imara. Atufanyaye imara. Hebu piga mstari kwenye Biblia yako hilo neno kama unayo kalamu hapo. Piga mstari. Atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta. Haleluya, haleluya. Na kututia mafuta. Sema kutiwa mafuta. Na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yule anayetutia nguvu, anayetutia mafuta ya Roho Mtakatifu, ametupiga muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Haleluya. Kwa hiyo utatiwa nguvu, utaimarishwa, utatiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu, na utatiwa muhuri, na utapata arabuni ya Roho katika moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utapigwa muhuri wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Utatiwa muhuri fresh. Sema muhuri fresh. Sema muhuri fresh. Na mimi nimemuomba Mungu ambaye anatutia Roho wake, anatutia muhuri. Nimemuomba leo kila mmoja wetu apokee fresh. Sema fresh. Sema fresh. Kama ulitiwa muhuri juzi, uko mwingine wa leo safi, na ni muhuri wa moto katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni muhuri wa nguvu ambao hakuna awezaye kuvunja. Haleluya. Tunaye mwana kondoo anayeweza kuvunja mihuri mingine yote, lakini muhuri wake hakuna awezaye kuuvunja. Haleluya. Haleluya. Akikupiga muhuri, akikutia muhuri, hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna kinyamkera, hakuna vibengo, hakuna chochote kile kinachoweza kikavunja, kinachoweza kikaharibu muhuri ambao Kristo anaenda kuutia kwa Roho wake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Anaweza akavunja kila muhuri ambao adui ameleta kwenye maisha yako. Lakini ule muhuri ambao yeye atakayekupiga, atakayekutia, hakuna awezaye kuuvunja. Haleluya. Kwa sababu kuvunja muhuri unahitaji nguvu, unahitaji nguvu. Haleluya. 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 Kama mwenye nguvu amefunga mahali fundo lake, unahitaji nguvu za kiwango kile kilichofunga au kuzidi ili uweze kufungua lile fundo. Haleluya.
Kama mwenye nguvu amefunga nati mahali fulani, unahitaji nguvu ya kipimo kile kilichofunga au kuzidi pale ili kufungua. Haleluya. Na habari njema ni kwamba hakuna nje ya Kristo aliye na nguvu. Haleluya. Hakuna nje ya Mungu aliye hai aliye na nguvu kama yeye, aliyeweza hata kajaribu kufungua ile muhuri ambayo ameifunga. Haleluya, haleluya. Tamani huo muhuri katika jina la Yesu. Tamani hiyo alama katika jina la Yesu. Tamani hiyo siri katika jina la Yesu Kristo. Tamani hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anasema leo ni siku ya kutiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Utatiwa mafuta kwa upya na utatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu kwa upya. Lakini kabla ya kutiwa mafuta, kabla ya kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, lazima kuvunja, lazima kufungua mihuri mingine ya adui iliyopo kwenye maisha yako. Unajua au haujui, kuna mihuri kwenye ulimwengu wa roho, mingine inaonekana hata kwenye ulimwengu wa mwili, lakini tunaongea habari za ulimwengu wa roho, kwamba unaweza ukawa umepigwa muhuri kwenye ulimwengu wa roho, unasomeka kama mchawi, lakini kwenye ulimwengu wa mwili si mchawi. Na inawezekana hata habari ya uchawi hauijui, lakini ulishapigwa muhuri kiasi ambacho wachawi wakikuona wanaona kama ni mwenzao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mihuri ya aina hiyo ni kikwazo kwenye maisha yako. Mihuri ya aina hiyo, maana yake muhuri ni nguvu. Haleluya. Tunaposema muhuri tuna maana ya nguvu. Kama muhuri hauna nguvu, haujawa muhuri. Kwa hiyo unapopigwa muhuri wa kipepo, ni nguvu inawekwa ya kusimamia mambo fulani fulani ya adui kwenye maisha yako. Niliwahi kukutana na mtu mmoja, alikuja kwenye huduma. Sasa wakati namuombea, tukagundua alikuwa na shida. Kwanza akasema wachawi kwenye eneo lake wakikutana naye mchana wanamwambia, wewe mbona ni mwenzetu na una alama zetu, lakini kwenye vikao vyetu hauji. Kuna nini? Kwa nini hauji kwenye vikao? Sasa yeye anashindwa kuelewa. Mwanzoni akaelewi. Siku nyingine akauliza, mwenzenu kwa vipi? Wakamfafanulia. Kama mimi hiyo habari sijui. Kwa hiyo akakaa kwenye hiyo, na maisha yake yalikuwa ni ya vurugu kweli kweli. Alipelekwa shule akiwa form 2, akakataa shule. Kumbe kuna wachawi wanaenda kule wanamtoa shule. Sasa huku nyumbani wazazi wanachapa, wanahangaika, wanasema huyu amefanya nini? Amekuwa muhuni. Hawakujua hiyo siri mpaka siku hiyo wakati namuombea. Sasa zile siri ndo zinatoka, na mama yake alikuwepo pale, anasikia yale mambo, anashangaa kweli kweli. Alikuwa na muhuri, hakuwa mchawi, lakini alikuwa na muhuri wa kichawi. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, na ule muhuri aliupataje? Ule muhuri tulipofuatilia aliupata kwa sababu alipewa jina la bibi yake, na yule bibi yake alikuwa na hiyo roho ya uchawi na ilikuwa inafanya kazi kwenye maisha yake. Kwa hiyo alipopewa lile jina la yule bibi ambaye alikutakaswa, sema alikutakaswa, sema alikutakaswa, likaja na zile roho, likaja na zile nguvu kwenye maisha yake. Kwa hiyo akabaki kuwa hivyo mpaka alipokuja kwenye maombi. Wakati tunaomba ndo watu wanapata zile siri zinajulikana, lakini wakati huo ishapita miaka mingi na maisha yake yameshaharibiwa sana. Ninaomba Mungu, kama kuna kifungo cha aina hiyo au kingine cha siri cha adui kwenye maisha yako, huo muhuri ukavunjwe leo katika jina la Yesu Kristo. Huo muhuri ukavunjwe leo katika jina la Yesu Kristo. Huo muhuri ukavunjwe leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kuna watu, niliwahi kukutana na mtu mmoja kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ya jina, alipewa jina la shangazi yake. Yule shangazi yake alikuwa amepigwa muhuri kwamba huyu ni tasa na atabaki tasa mpaka siku anakufa. Kwa hiyo alikuwa kila akipata mimba, inapofika mwezi wa tatu ile mimba inaharibika. Ile mimba na huyo shangazi akaenda mpaka maisha yake yakaisha bila mtoto. Akaja ndugu yake, kaka yake akawa ameoa, akazaa watoto, akasema huyu ni dada yangu, akamuita jina la dada yake. Kwa hiyo huyo mtoto naye alipokuwa akaolewa. Alipoolewa akafika mahali akapata mimba ya kwanza. Kufika miezi mitatu ile mimba ikaharibika. Sema muhuri. Sema muhuri.
Alishapigwa muhuri ambao umepigwa kwa njia ya jina. Unapompa lile jina linatia muhuri ule kwamba huyu kile ikifika muda fulani mimba yake itaharibika. Kwa hiyo na yeye akaenda, mimba ya kwanza ikaharibika, ya pili ikaharibika, ya tatu ikiwa kwenye hatua za kuharibika, ndo anatafuta kumuomba Mungu. Na wakaniunganisha na huyo mtu, alikuwa sehemu fulani kwa fulani, yuko hospitalini sasa, ile mimba ndio iko kwenye ule mchakato na damu zinatoka na vitu hivyo, kwa hiyo amepelekwa ili akasafishwa akasaidiwa itoke vizuri. Sasa akiwa kwenye hizo hatua, ndugu yake mmoja akaniunganisha naye, tukasali naye, na wakati tunasali Roho Mtakatifu akatufunulia jambo hili, kuna hichi kifungo amepigwa muhuri kwamba huyu hatapata mtoto. Kwa hiyo tukaingia katika toba, Roho Mtakatifu akatusaidia, tukasali na ile jambo likashughulikiwa likaisha. Na baadaye nilipoongea na yule dada yake akawa amenisimulia historia ya yule ndugu yake, lakini Mungu alisaidia. Baada ya kushughulikia lile jambo na kuondoa ule muhuri, ule uharibifu wa mimba uliokuwa unaendelea ulikoma. Na kesho yake hali yake ikawa nzuri. Baada ya siku mbili akatoka hospitalini, mimba ya miezi mitatu ikakua mpaka mtoto akazaliwa katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Na wakati huo ndoa yake ilishaanza kusheki, sema ilishaanza kusheki, ilishaanza kutikisika, baba anataka mtoto. Haleluya, haleluya. Ilishaanza kutikisika. Kwa hiyo mtoto alipopatikana, ndoa ikaimarika katika jina la Yesu. Amen, amen. Kuna vifungo, kuna mihuri ambayo inapokuwa kwenye maisha ya watu, hata ndoa zinashindwa kusimama imara. Akazaa mtoto wa kwanza, akazaa mtoto wa pili, akazaa mtoto wa tatu. Nilikuja kuonana naye akiwa na mtoto wa tatu. Nikawa nimeenda kwenye ule mkoa. Basi aliposikia nimeenda pale, akaja na mume wake, wakaja kunitembelea na tukamshukuru Mungu, akaja na sadaka yao, tukasali pale nilipokuwa. Basi sasa wana furaha sana, baba amebeba mtoto. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio mihuri ambayo Yohana alikuwa analia kwamba hii mihuri lazima ivunjike, watu wapate furaha, watu wapate amani kwenye maisha yao. Haleluya. Na mimi nasema itavunjika kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna muhuri wa aina hiyo, kifungo cha aina hiyo, chapa ya aina hiyo, umepigwa na adui, umepigwa na wachawi, umepigwa na waganga, umepigwa na mizimu, ulienda kwa waganga wakakuchanja, ukapigwa muhuri wa aina hiyo, katika jina la Yesu leo mihuri hiyo yote itabomolewa, na kwa jina la Yesu Kristo utatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu na maisha yako yatabadilika. Utaanza kufurahi, utaanza kucheka, utaanza kumuinua Bwana, kwa kuwa mwana kondoo aliyechinjwa amestahili kuivunja hiyo mihuri kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Piga makofi mengi na vigeregere kwa Bwana. Angalia kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 5. Biblia inasema, basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo, basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno hilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Sema arabuni ya Roho. Sema arabuni ya Roho. Tumeona kwenye ile Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22 akiongelea muhuri na akiongelea kitu kinaitwa arabuni ya Roho. Angalia tena Waefeso, nitakuja nikifafanua. Angalia Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 13 na mstari wa 14. Efeso sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Sura ya kwanza mstari wa 13 na 14, kitabu cha Waefeso. Biblia inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa na sifa ya utukufu wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesema muhuri ni alama, ni siri. Na alama hii au siri hii au chapa hii inapowekwa Kwenye maisha yako inaweza inasimama kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Sema matumizi mbalimbali. Kwanza, siri au muhuri unaweza kutumika kuonyesha uhalali au uhalisia wa kitu. A mark of genuineness ni alama ya uhalisia, kitu halisi. Sema kitu halisi. Sema kitu halisi. Kitu halali. Kwa hiyo Mkristo halisi, Mkristo halali ni yule ambaye ametiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Ndiyo nguvu. Nimekwambia muhuri ni nguvu. Sema muhuri ni nguvu. Sema ni nguvu. Kwa hiyo huyu Mkristo ambaye ametiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, maisha yake yameathiriwa na ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema katika nguvu ya Roho Mtakatifu, anatenda katika nguvu ya Roho Mtakatifu, anaenenda katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Huyu ndiye Mkristo wa kweli. Sema Mkristo wa kweli. Sema Mkristo halisi. Sema Mkristo halali. Mkristo halali. Nguvu ya Roho Mtakatifu, muhuri uko ndani yake, unaendesha maisha yake, unaamua direction yake, unaamua hatima yake, unaamua katika kila jambo. Roho Mtakatifu amepewa hiyo nafasi ya kukucontrol, ya kukuongoza, ya kukufundisha, ya kukuelekeza, ya kukufariji, ya kukusimamia, ya kukushauri, ya kuleta kila kitu kinachotakiwa kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Huyo ndiye Mkristo halali. Sema halali. Sema halali. Sasa kama Roho Mtakatifu au kinyume cha hapo, huyo anayeitwa Mkristo sio halali, sio halisi, ni fake. Sema fake. Sema fake. Sema fake. Kwa hiyo muhuri ni alama inayoweza ikatumika kuonyesha uhalali wa kitu, uhalisia wa kitu. Unaenda dukani kununua kitu, unatafuta alama ambayo kama unaenda kununua kitu fulani, unajua kitu fulani alama yake ni ipi. Haleluya, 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 haleluya. Kama haujui alama ya uhalisia wa bidhaa fulani, unaweza ukaenda dukani ukauziwa bidhaa fake. Sema fake. Sema fake. Na fake sasa ni nyingi sana. Si unajua? Si unajua? Na fake ni rahisi, ni cheap. Lakini kilicho halisi kinacho thamani yake. Sema thamani yake na gharama yake. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo halisi anayo alama ya Roho Mtakatifu. Maisha yake yameathiriwa, maisha yake yanaenenda katika Roho. Anatazama mambo kwa jinsi ya rohoni, wala haenendi kwa jinsi ya mwili. Mwili hauamui tena aende wapi, mwili hauamui afanye nini, bali Roho aliye ndani yake anaamua ndani yake. Kwa nguvu hiyo unaweza ukatenda yale ambayo Mungu ameyakusudia. Haleluya, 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 haleluya. Naomba Mungu hii alama ya uhalisia wa Ukristo wako ikae na iwe hai ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nasema uwe Mkristo halisi, halisia na Mkristo halali, usije ukawa Mkristo fake. Sema nakataa Ukristo fake. Sema nakataa Ukristo fake. Kwa Ukristo fake ni ule Ukristo ambao inawezekana alitiwa muhuri wakati fulani kwa ubatizo, au alipigwa muhuri kwenye mkutano akampokea Roho, lakini baadaye amemwasi yule Roho, hayuko naye tena. Yule Roho sio Bwana, yule Roho sio kiongozi, yule Roho sio mwalimu, yule Roho si anayeathiri, sio anayeamua kwenye maisha yake. Usiwe Mkristo fake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni alama ya uhalisia, na kama alivyo mtakatifu ni alama ya utakatifu. Mkristo huyu ambaye ametiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, ajenda yake ya kwanza ni utakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Ajenda ya kwanza ya huyu Mkristo ni utakatifu. Ajenda ya kwanza ni uzima wa milele.
Ajenda ya kwanza ni uzima wa milele, na mengine yanakuja. Ajenda ya kwanza kwa huyu Mkristo ni ufalme wa nani? Wa Mungu, na mengine yanafuata. Uwe Mkristo wa aina hiyo katika jina la Yesu. Nasema uwe Mkristo wa aina hiyo katika jina la Yesu Kristo. Uwe aina hiyo ya Mkristo katika jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana wa makofi na vigeregere. Lakini pia muhuri ni alama ambayo inatumika kuonyesha ubora. Ni alama ya ubora. Sema alama ya ubora. A mark of quality. Alama ya ubora. Kwamba kitu ni halisi, lakini tu sio kiwe halisi, lakini kiwe na ubora. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapotiwa alama ya Roho Mtakatifu, unapotiwa muhuri wa Roho Mtakatifu, umetiwa muhuri ambao unakuja kusimamia standard za mbinguni kwenye maisha yako. Sema standard. Sema standard. Kwa hiyo inaleta standard ya kimungu kwenye maisha yako. Maisha yako unaishi, unasema atakalo lifanyike kwenye maisha yangu hapa duniani kama huko mbinguni. Hicho kinakuwa ndicho kipimo chako, inakuwa ni alama ya ubora wako. Nasema liwe fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Nasema sio tu Mkristo halali, lakini Mkristo ambaye ni bora. Sema ubora. Sema ubora. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama alama kwenye maisha yako inasimamia ubora wa Kristo kwenye maisha ya huyo Mkristo. Lakini pia hii muhuri au alama ni a mark of security, defense and security. Ni alama pia ya ulinzi na usalama. Mahali ambapo wanaweka siri, mahali ambapo wameweka muhuri, unatumika pia kama ulinzi, kama usalama. Kitu ambacho kimewekwa na siri, maana yake ni kwamba kisifunguliwe na yeyote isipokuwa yule ambaye anahusika. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na yule anayehusika anafuatilia ile alama yake ya ulinzi aliyoiweka mahali pale. Kama kuna mwingine anataka kuja kutempa nayo, anataka kuja kuvuruga, yule mwenye mali ana uhalali wa kuingilia kati na kupambana na kupigana kwa ajili ya huo mzigo wake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Kwa hiyo unatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu utakaosimama kama alama ya ulinzi wa kimungu, kama alama ya usalama wa kimungu kwenye maisha yako, na mifumo yote ya mbinguni unaunganishwa nayo, kwamba ukiwa kwenye hatari yoyote ile, yule Bwana ambaye wewe ni wa kwake, wewe ni mali yake, anakuwa anajua kwamba kitu changu kiko mahali fulani na anahakikisha usalama wake. Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana kwa ajili ya hiyo alama inakuja kwenye maisha yako. Lakini pia muhuri ni alama inayoonyesha umiliki, a mark of ownership. Ni alama inayoonyesha nini? Umiliki, kwamba umepiga muhuri. Unapopiga muhuri kile kitu, mtu akija akakuta muhuri wa Keys of Christ mahali fulani, anajua hii ni mali ya Keys of Christ. Haleluya, haleluya. Ukiweka muhuri mahali fulani, ukaweka dole gumba lako kama ni mali yako. Kwa hiyo wakija pale watu wa fingerprint wakaangalia, hii ni mali ya nani? Wewe unaweza kusema ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya kwangu. Hebu tupime hivi, hii alama hii ya vidole ni ya nani? Wanapima sasa, hii ni ya fulani. Kwa hiyo hii mali ni ya fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo muhuri ni alama ya umiliki. Anaipiga muhuri mahali fulani, anasema hiki ni cha kwangu, ni mali yangu. Haleluya. Lakini pia hapo hapo huo huo muhuri unasimama kusema awe salama na atamlinda yule mwenye mali. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anapomtuma Roho wake Mtakatifu kwenye maisha yako, anasema kitu cha kwanza, wewe umekuwa ni wa kwake, wewe umekuwa ni wa Kristo. Na kwa hiyo Kristo anahakikisha ulinzi wako, anahakikisha usalama wako. Haleluya, haleluya. Anafuatilia ubora wako, anahakikisha uhalisia wako. Kama Mkristo unabaki kuwa vile vile. Haleluya, haleluya. Piga makofi mengi kama unanielewa ninachokisema. Kwa hiyo shetani naye akileta muhuri wake kwenye maisha ya mtu, unasimamia kwamba uwe halisi kama shetani anavyotaka. Kama umepigwa muhuri wa uongo, Atahakikisha uongo unautekeleza. Kama amepiga muhuri wa uharibifu fulani, uwe uharibifu unasimamiwa na kuna kuwepo na nguvu ya kusimamia. Kwa hiyo kama mizimu imepiga muhuri mtu wake kwenye ukoo fulani, wanasema watu wa ukoo huu wako hivi, wakifika umri fulani wanakufa kwa magonjwa fulani, watu wa ukoo huu wanakufa wakiwa na umri fulani, ni muhuri huo. Watu wa ukoo huu hawaoi, au wakiolewa wanaachika, au wakioa wanaacha. Unanielewa? Unaelewa ninachokisema? Unaelewa ninachokisema? Kwa hiyo muhuri unakuwa unasimamia standard za yule aliyeweka. Kama ni shetani, kama ni mapepo, kama ni majini, kama ni mizimu imepiga muhuri fulani kwenye maisha ya mtu fulani, wanasimamia kile ambacho wamekiwekea muhuri kwamba kiwe kama ambavyo wanataka. Haleluya, haleluya. Hapo ndipo kunapokuwa na kulia na kusaga meno, kwa sababu utapambana kutoka kwenye ile hali, lakini na muhuri nao unapambana ubaki kwenye ile hali. Haleluya, haleluya. Unapambana utoke kwenye kifungo cha uongo, lakini muhuri nao unang'ang'ana, lazima uwe muongo, kwa sababu ndicho kiwango ambacho kimeamuliwa juu yako. Haleluya, haleluya. Unanisikia ninachokisema? Kwa hiyo kama ni muhuri wa shetani umewekwa kwamba huu ni wa kwetu, popote utakapoenda watahakikisha unazidi kuwa wa kwao, hata kama unataka kuwa wa Kristo, kama ule muhuri haujavunjwa. Ndio maana unakuta watu wako kanisani na wengine wameamua kuokoka, lakini maisha ya dhambi bado hawezi kuacha. Dhambi fulani bado iko naye imemshika, kwa sababu ni muhuri uko kwenye maisha yake, lazima aishi kama anavyotaka. Kama hujakata kile kifungo, kama hujafuta, hujavunja huo muhuri, huyu mtu anaweza kukaa kanisani miaka 30, miaka 40 na hata siku zake zikaisha, kwa sababu ya kile kifungo. Anaendelea na ule udhaifu, anaendelea na ule uongo, anaendelea na ile dhambi, anaendelea na ile shida, kwa sababu amesimamiwa na kuna walinzi wanaosimamia hicho kifungo. Haleluya, haleluya. Leo wataondoka katika jina la Yesu Kristo. Leo wataondoka kwa damu ya mwana kondoo. Leo wataondoka kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Haleluya. Anasema umepigwa muhuri. Nimeonyesha kuna mihuri. Mungu ana muhuri kwa ajili yake. Shetani naye ana mihuri yake. Kule unakokuwa wanapiga mihuri. Ukienda kwenye matambiko, kwenye mazindiko, ni watu wanaenda kutia nguvu kwenye ile mihuri yao. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wanapokuwa wanatambika, kuna mihuri inaenda kuwa renewed. Mihuri inaenda kufanywa upya, inaenda kuuishwa, kwa sababu iko pale, inataka nguvu mpya ili zidi kukusimamia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na ndio maana wale ambao hawaendi kurenew, ile nguvu inapungua, lakini muhuri upo, hauondoki. Ile nguvu yake ya kujitetea, nguvu yake ya kusimamia inapungua, na matokeo yake inaanza kutafuta majeshi ya kukodi. Ikifika mahali tu, najua yeye mwenyewe hawezi kushughulikia vya kutosha, anaita majini mahaba, anaita wachawi wa lile eneo, anatafuta, jamani, njoni, njoni, huyu ni wa kwangu, lakini sasa uwezo wangu umepungua, siku nyingi hajanipa chakula, hajatambika, ni kweli, hajafanya hiki, ni kweli, hajaleta vile vitu, lakini sasa ninyi fanyeni kazi zenu. Basi wanaingia pale wanafanya kazi zao. Kwa hiyo mateso yanaendelea vile vile. Anatumia majeshi ya kukodi. Si unajua majeshi ya kukodi? Ukiwa kwenye mapambano unaona jeshi lako halitoshelezi, unaenda kutafuta jeshi la jirani au la nchi jirani. Wanatafuta. Na wako wengine, kuna wapiganaji wengine kwenye masuala ya kivita, wao wapo tunatafuta vita iko wapi? Vita iko wapi? Okay, mnatulipa nini? Wanalipwa, wanaingia vitani. Yaani ndio maisha yao. Unaweza ukawakuta nchi fulani nasikia kuna uasi, kuna wapiganaji wanahama. Wakisikia nchi fulani kuna vita wanaenda, wanapata kule posho, wanapigana. Wanatoka, wanasikia iko sehemu nyingine, ndio maisha yao. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa sababu kwa damu yake kuna mihuri ya adui inaenda kuvunjwa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Nasema kuna mihuri itavunjika leo katika jina la Yesu Kristo. Ulipigwa muhuri wa umaskini utavunjika, utapigwa muhuri wa utajiri katika jina la Yesu Kristo.
Ulipigwa muhuri wa magonjwa, utavunjwa, utapigwa muhuri wa afya njema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kama hilo jambo linakupa furaha, piga kelele kwa Bwana. Kama hilo jambo linakubariki, piga kelele nyingi kwa Bwana. Haleluya! Haleluya! Ukipiga ameni ya nguvu, hata mihuri ya adui iko ndani inatetemeka na mingine inaanza kukatika katika. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Shangilia Bwana kwa makofi mengi na vigeregere. Ndio maana ukiwa kwenye ibada ukisikia amen, sema amen. Kuna kitu kinatokea wakati huo huo. Haleluya, haleluya. Usikae unasubiri wakati wa maombi mwishoni. Wakati huo huo nenda na wingu linavyoenda, linapanda panda naye, Roho akishuka shuka naye, akipanda panda naye, akishuka shuka naye, akipanda panda naye, akiteremka teremka naye, nenda naye, teremka naye. Haleluya. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Biblia inaposema wana wa Israeli walitembea na lile wingu, lilipokuwa likisimama wanasimama, likipiga kambi mahali fulani wanapiga kambi, likinyanyuka hata aliyekuwa anaoga anaacha kuoga na kimbilia wingu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Walikuwa kwenye sherehe ya kitchen party, wanasikia wingu linaondoka ghafla, king'ola kinapigwa, Musa anapiga, tunaondoka. Watu wanaacha kitchen party, watu wanaacha, walikuwa honeymoon, wanaacha honeymoon zao. Haleluya, haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Wanaacha yote, wanafuata wingu. Wingu lisije likawaacha. Wewe unafikiri ukibaki jangwani utakuwa mgeni wa nani? Haujui unakotoka, hauna dira, hauna direction. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nakwambia kama unajua hali ya kiroho, maisha unakuwa na nidhamu kweli kweli. Wale walikuwa jangwani, nguo hizo hizo miaka 40, wingu likikuacha nguo zitaanza kuchanika. Haleluya, haleluya. Viatu vile vile miaka 40, ukitoka nje ya wingu viatu vinaanza kuchakaa. Haleluya, haleluya. Maji yanakuja kutoka mwambani kwenye mito, ukitoka kwenye wingu kiu. Haleluya, haleluya. Ndio maana wakisikia wingu linaondoka, wataacha kila kitu cha thamani. Nakwambia utaacha kila kitu cha thamani. Nakwambia utaacha kila kitu cha thamani. Hata kama ulikuwa mgonjwa utajikongoja, tuseme ngoja niende tu na wingu, nikibaki hapa nimekwisha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Anasema mmetiwa muhuri na Roho wa ahadi. Umetiwa muhuri na Roho wa Kristo. Alama ya uhalisia, alama ya ubora, alama ya umiliki, kwamba wewe unamilikiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwamba wewe ni mali ya nani? Mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anakutia ule muhuri, pia ni alama ya ulinzi na usalama wako. Kwa hiyo mwenye mzigo, mwenye mali ana wajibu wa kuhakikisha usalama wa mali yake. Haleluya, haleluya. Piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Na kwenye ile Efeso amesema tumetiwa muhuri na huyo Roho ambaye pia ni arabuni ya urithi wetu. Sema arabuni ya urithi wetu. Sema arabuni ya urithi wetu. Sasa lile neno arabuni, arabuni, sema arabuni, linatokana na neno la Kiyunani ambalo linasema araboni. Na hii araboni neno la Kigiriki au neno la Kiyunani ambalo lina maana ya malipo, advance payment, down payment, malipo ya kwanza unayotoa. Kwa mfano, unapokuwa unanunua kitu cha thamani, mara nyingi vitu hivi vya thamani kubwa hauendi tu ukakikuta kipo tayari. Unanisikia? Unataka kununua ndege, hauikuti tu iko showroom pale, njoo uninunue. Unaweka order utengenezewe ndege. Sawa? Kwa hiyo kuna malipo unatoa ya kwanza. Hiyo ndege ni ya kwangu. Alafu wanaanza kutengeneza ile ndege. Ndege inaanza kuandaliwa. Na inapokamilika, malipo ya pili, malipo ya mwisho yanafanyika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo arabuni, Roho Mtakatifu ni. Arabuni ni pia kwa lugha nyingine ni guarantee. Guarantee au dhamana. Sema dhamana.
Kwa sababu yule amemwambia tengeneza ndege, asije akatengeneza ndege alafu ukaingia mitini na hujalipa chochote. Kwa hiyo lazima ulipe kidogo pale kuhakikisha kwamba utarudi, kwa sababu kuna pesa yako pale. Unanielewa? Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo yale ni malipo ambayo yanakuwa ni kama dhamana. Sema dhamana. Dhamana, sema ni dhamana. Kwa hiyo ni dhamana ambayo mwenye mali ameweka mahali kama ulinzi, kwamba hii mali ni ya kwangu na wakati utakapotimia nitakuja kuichukua. Haleluya. Kwa hiyo hata sisi kama kanisa, kama watoto wa Mungu, kama Roho Mtakatifu ametutia muhuri, pia tumekuwa ni mali ya Mungu, lakini tumeachwa duniani kwa muda. Wakati matengenezo yakiendelea, wakati utakapotimia atakuja kutuchukua, tutaenda kukaa naye tukiwa tumekamilika na urithi wetu utakamilika. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuhakikishia kwamba Bwana atakuja kutuchukua tukiwa tumekamilika na tutaenda kuketi naye kwa milele na milele katika jina la Yesu Kristo. Sio kwamba amehubiri, amefanya miujiza alafu ameondoka, haja anawaacha wachaje akina Petro na Yohana na wenzao. Anawaachia ile dhamana. Jamani, tuko pamoja. Nyinyi ni wa kwangu. Hii ni dhamana kwamba nitawaijia tena. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo advance payment inapotolewa, kama ni dukani umeenda na pengine labda hela zako hazitoshi, kwa mfano umesema nalipa kiasi hiki, alafu baada ya muda fulani nitakuja nitoe malipo nichukue kitu changu. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo tayari ni jambo la kisheria. Yule mwenye duka hatakiwi kuuza ile mali mpaka declare kwamba siwezi tena. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili inakuwa ni ya kwako, inawekwa mahali, inahifadhiwa. Wakati utakapofika unaenda kuchukua mali yako. Kwa hiyo arabuni ya urithi wetu maana inatuhakikishia kwamba yale yote tuliyoahidiwa, sema ndio. Sema ndio. Kumbuka ile Wakorintho wa kwanza kwamba ahadi zote za Mungu katika yeye ni ndio, kwamba ahadi zote za Mungu katika Roho Mtakatifu ni ndio. Na huyu Roho ndio dhamana ya Mungu kwetu kwamba yote yatatimia kama alivyoahidi. Haleluya, haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya damu ya Yesu. Maana Roho Mtakatifu ni zao, ni kazi ya damu ya Yesu. Ilitafutwa damu ya Yesu ifanye kazi, tukanunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Baada ya kununuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, ndani ya ile damu Roho Mtakatifu anapatikana. Sema Roho Mtakatifu anapatikana. Sema Roho Mtakatifu anapatikana. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Angalia ile Yohana sura, nimalizie hapo, sura ya 6 Yohana. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 53. Anasema basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Sema siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, mimi ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho toka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Mstari wa 63, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sema roho ndiyo itiayo uzima. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima, na roho ndiye atiaye uzima. Manake ndani ya mwili na damu ya Yesu kuna Roho Takatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndiye anayetia uzima. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo amenunua kwa damu ya Yesu, akaweka pale Roho wake Mtakatifu kama muhuri na kama dhamana ya kwamba mambo yote yatakamilika. Haleluya.
Kila kitu kitaenda sawa sawa. Mwambie kila kitu kitaenda sawa sawa. Kila kitu ni ndio katika yeye. Amen. Amen. Wana wa ndio waseme amen. Wana wa ndio waseme amen. Sema amen. Sema amen. Uko tayari kwa ajili ya kuvunja mihuri? Uko tayari mihuri ivunjike kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako? Uko tayari mihuri ya umaskini ivunjike? Uko tayari mihuri ya magonjwa ivunjike? Kuna watu wamepigwa mihuri kwenye familia fulani, zinajulikana familia ina ugonjwa fulani. Kuna kansa. Shangazi alikufa kwa kansa, nani akafa kwa kansa, huyu naye kwa kansa. Kuna mihuri mingine nasema hawa wana ugonjwa fulani, yale magonjwa nasikia ni ya kurithi, ni mihuri tu iko kazini. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nasema hiyo mihuri itavunjika leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani itavunjika leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa imani itavunjika leo katika jina la Yesu Kristo. Na utatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen, amen. Piga makofi mengi na vigeregere kwa Bwana. Anasema tunaimarishwa kwa yule Roho. Roho Mtakatifu anatuimarisha. Tuko tayari kwa ajili ya kuimarishwa. Tuko tayari kwa ajili ya kutiwa muhuri mpya. Tuko tayari mihuri ya adui ivunjike kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Itavunjika kwenye maisha yako, kwenye nafsi yako, kwenye akili zako, kwenye roho yako. Itavunjika kwenye familia, kwenye nyumba yako, kwenye ardhi yako. Kuna ardhi zimepigwa muhuri wa adui kwa ajili ya mambo fulani fulani. Kwa hiyo ukienda kwenye ile ardhi, ni mambo ya ile ardhi na mihuri iliyowekwa pahali pale. Sisi tunakataa. Kama kwenye ardhi yako kuna muhuri fulani, kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu itakapokuwa inatiririka mahali hapa, itaenda mpaka kwenye ardhi yako na kufungua hiyo mihuri na kuivunja katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi mengi kwa Bwana kama unaamini. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema nitatiwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Mihuri ya shetani itavunjwa katika jina la Yesu Kristo. Kila muhuri wa magonjwa utavunjwa leo katika jina la Yesu. Muhuri wa maharibifu utavunjwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Uko tayari kwa ajili ya jambo hilo? Hebu simama, simama kwa miguu yako. Tunapoenda kumwimbia Mungu, tunaingia katika hicho kipindi ambacho uwe tayari ili mihuri iweze kuvunjwa. Na ushirikiano wako unapotoa, unajua maisha yako, unajua maisha ya familia yako, unajua ni wapi umetoka. Tunapoenda kumwimbia Mungu, tunapoenda kumwimbia Mungu, karibia watu wa praise tu msifu Mungu. Na wewe ndani ya moyo wako endelea kujiandaa kwa furaha kabisa, kwa imani. Sema kwa imani. Ili neno linakuja ili uweze kujua. Ninaamini kuna kujua imekuja kwenye akili zako. Kuna jambo umelijua leo. Haleluya. Kuna jambo juu ya Mungu umelijua. Sema nimejua. Na unapojua kile kule kujua kunatengeneza imani. Sema imani. Na ile imani inatengeneza upendo. Sema upendo.